Ziara ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso alipotembelea katika kijiji hiki cha Msomera, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga, ambapo nyumba idadi 5,000 zinajengwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali la SUMAJKT. Ungana nami Sergeant Samuel Mnanka kupitisha katika ziara hii.
Moja, kuja kuona hali ya huduma za kijamii hasa eneo la maji. Tumetembelea visima ambavyo vilivyochimbwa na wenzetu wa bonde wakishirikiana na uchimbaji visima kwa maana TCA. Nimetembelea, nimeridhika na kazi ambayo iliyofanyika, lakini maelekezo tuliyotoa visima vilivyochimbwa vifungwe pampu watu waweze kupata huduma ya maji kwa haraka. Lakini tumekuja kutembelea hili bwawa, tumeliona bwawa kubwa, lakini liko asilimia 75. Kwa tumewaelekeza mkandarasi aongeze kasi na timu kubwa ili bwawa hili liweze kukamilika na liwe chanzo kwa wananchi wa Msomera kwa maana ya maji ya kunywa, lakini pia kwa eneo la wafugaji. Lakini kubwa ambalo tuliloliona kwamba jamii ya hapa iliyokuwa ni asilimia kubwa ni wafugaji. Kwa hiyo Wizara ya Maji itafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa lingine la kimkakati kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tatizo la maji kwa maana ya maji ya kunywa, lakini maji haya pia yatumike katika kata zingine kwa maana ya wafugaji pamoja na wenzetu wa kilimo kwa ajili ya umwagiliaji.
Tuna ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Tunamshukuru sana kwanza kufika wilaya ya Handeni, ikiwa ni katika sehemu ya utekelezaji wake wa ufuatiliaji wa miradi ya maji ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu, lakini zaidi katika kijiji cha Msomera. Mheshimiwa Waziri amefika hapa, ametembelea miradi ya maji ambayo tunaisimamia hapa na kuitekeleza na ametoa maagizo. Kikubwa sisi kama wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu amefika hapa, ametoa maelekezo kutatua changamoto zote ambazo kwa njia moja au nyingine zilikuwa zinasababisha miradi isiende kwa kasi ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo tunamshukuru na sisi tunamwahidi kwamba tutaisimamia kwa karibu. Tuna mradi wa bwawa ambao amefika hapa, amemwelekeza mkandarasi kuanzia Jumatatu awepo hapo kumalizia kazi zilizobaki ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini pia vile vile ametuelekeza kuhusu miradi ya visima ambapo tunatakiwa tuvichimbe kwa haraka kama utatuzi wa muda mfupi ili wananchi wapate huduma ya maji.
Leo tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso. Tunashukuru ametembelea eneo letu la mradi, amejionea kazi tunazozifanya kuanzia ujenzi, lakini pia tulikuwa tunaangalia vyanzo mbalimbali vya maji katika eneo la mradi. Tunashukuru maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, sisi kama wajenzi tumeyapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi kwa kulingana na maelekezo yake. Mradi mpaka sasa hivi unaendelea vizuri. Nyumba zaidi ya 510 zimeshachukuliwa na wananchi wanaohamia kwa hiari. Nyumba zingine zaidi ya 400 ziko tayari, tumeshamaliza kuzijenga. Na sasa hivi tumejikita katika ujenzi wa eneo F ambako kuna nyumba zaidi ya 370 na zile zimeshakamilika. Lakini kwa upekee tu niseme kwamba nyumba ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi na eneo lote la mradi sasa linakwenda kukamilika ndani ya muda mfupi ujao.
Lakini pili ni nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya na ni kazi inayoonekana. Kwa hiyo nitoe pongezi na pia nimshukuru kwa sababu amefanya kazi kubwa katika eneo la Msomera. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, kwa sababu kwa kweli amefanya kazi kubwa katika eneo hili. Wizara yake ya maji pamoja na wizara zote kufanya kazi, lakini yeye kama wizara yake amefanya kazi kubwa. Hapa tulipo ni bwawa kubwa ambayo ni bwawa la bilioni 1.9 ambayo imejengwa na Wizara ya Maji na inasimamiwa wizara hiyo na Mheshimiwa Aweso. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza Aweso